Kwa majina yangu naitwa Emanuela Andrea, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni mratibu mstaafu wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam. Hawa watoto sio mara ya kwanza, ni mara nyingi nimeshawahi kuongea nao. Ni watoto ambao wanapitia changamoto nyingi, muda mwingine wanashinda hapa hawali, muda mwingine pia wanaogopa hata kujikusanya kwa sababu kuna kamata kamata, polisi wanakuja kuwakamata. Kwa hiyo nimeona ni watoto ambao wanapitia kwenye mazingira magumu. Imagine mtu analala hapa mpaka asubuhi, kuna mbu, wengine wanaumwa, kuna ambao asubuhi wamechukuliwa hapa wanaumwa wakapelekwa hospitali. Kwa hiyo nimeona ni watoto ambao wanapitia mazingira magumu. Mimi nikaona nilete sadaka yangu hapa kwa siku hii ya leo ya sikukuu nile nao pamoja. Kwa hiyo ni mazingira yao magumu ambayo ndio yamenifanya mimi kuja kuwasaidia. Nitaendelea zaidi na zaidi kuja kuwatembelea kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Hapa nimeanzia hapa na kuna sehemu nyingine nitaenda hapo mbele kuwalisha watu wengine. Sema wale wa kule kidogo ni watu wazima, sio watoto kama hawa.
Okay, wito wako kwa watu wengine wana kama wewe kwa ajili ya kusaidia?
Wito wangu kwa wanajamii, hata kwa upande wa serikali pia, ukiwa na kitu, kuna watu ambao wanawachukulia watoto kama ni watoto ambao ni wezi, wengine wanajua hawa ndo wale panyarodi ambao wanapita pita na nini, lakini sio kweli. Kuna watoto hapa ambao wanapitia mazingira magumu, sio kwamba haya maisha wanayoishi wanayapenda, hawayapendi, ila ni maisha tu, unakuta ni ana kitu. Sasa wito wangu kwa hao wengine ambao wana uwezo, mtu ukiwa na uwezo alafu muda mwingine unakosa hata muda wa kuja kuwaona, unaweza ukawasiliana na sisi, sisi tukawawasilishia hawa watoto hicho ambacho utakipeleka kwetu, ama ukaja direct moja kwa moja hapa hivi, hao watoto wanapatikana muda wote hapa.
Majina anaitwa Ibrahim Dickson, ni mzaliwa mkoa wa Tabora. Nashukuru sana kwa kitu ambacho umetufanyia leo hii. Kiukweli nafurahi sana kwa sababu mmeonyesha upendo mbele yetu sisi. Yaani mmeacha shughuli zenu manyumbani mwenu, mmekuja kututembelea sisi. Kiukweli nafurahi sana. Mungu aongezee. Changamoto kubwa sana nafikiri ni kuwepo katika mazingira mabovu, yani kama kulala nje, kula vitu visivyo sahihi, na vitu vingine vibaya ambavyo vinatokea vinatusibu sisi kama watoto wa mtaani. Kitu cha sana sana kama msaada, yani msaada sahihi ni kututoa wote katika mazingira haya magumu haya. Msaada kama kupangishiwa vyumba, kama msaada wa kupangishiwa vyumba, wenye kupewa biashara ingetakiwa wapewe biashara, wenye shule waende shule, wenye kipaji kama mimi na pia itajulikana namna kusaidiwa. Mimi na kipaji cha mpira wa miguu tu. Huduma za afya tukiumwa sana sana sometimes tunajichanga hata sisi wenyewe. Lakini sometimes ndio hivyo tu, wanakuja watu mbalimbali watoa msaada. Hivyo.